Kwamba familia moja katika mji wa Maralal, kaunti ya Samburu, inahangaika baada ya mwanafunzi mwenye umri wa miaka 16 kutoweka katika hali ya kutatanisha. Simu ya msichana huyo ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha pili ilitumiwa mwisho siku 6 zilizopita katika eneo la Nyahururu. Na kama anavyoarifu Johnston Keti, familia hiyo inasema baadhi ya watu wamekuwa wakiwaitisha pesa ili wamrejeshe mwanafunzi huyo.
Alasiri tarehe 2 mwezi huu ilikuwa ni siku ya mwisho ya Munira Abubakar mwenye umri wa miaka 16 na mwanafunzi wa kidato cha pili kuonekana nyumbani kwao mjini Maralal, kaunti ya Samburu. Munira ni mjukuu wake Hadija Aden.
Na alikuwa nyumbani akifua nguo. Mtoto tulimkosa kutoka saa 9 ya mchana hadi wa leo. Hatujui ako wapi, kama ako hai, kama amekufa, hatuna habari.
Hakuna mtu alimchapa, hakuna mtu alikosea, alitoka tu hivyo. Sasa hatujui ni kuhaijakiwa alihaijakiwa.
Mamake Munira, Fatuma Abdullahi, anasema kuwa binti yake aliondoka nyumbani ghafla akiwa na simu ya rununu, maafisa wa polisi wakisema kuwa simu hiyo ilikuwa inaonyesha kuwa katika eneo la Yare, kaunti ya Samburu, na kisha mji wa Nyahururu kabla ya kuzimwa. Ni siku 6 sasa tangu Munira kutoweka.
Nikaambiwa kuja, tutaweka namba yake kwa Safaricom tujue mara ya mwisho alikuwa anawasiliana na kina nani. Ilikuwa kitu tarehe 8 hapo. Kutoka hiyo tarehe 8 hadi leo hatujui Safaricom walitoa.
Tayari watu fulani wamempigia Fatuma simu na kudai pesa ili kumrejesha Munira nyumbani.
Tangu hiyo tarehe 2 mimi silali wasiwasi, na ni mtoto msichana. Ninataka kupata mtoto yangu, ndo nilituma hiyo pesa. Na labda iende ikawa mtoto ako kwa hiyo wakora, ndo wanaitisha namba yangu ya simu atume hiyo, nitume hiyo pesa.
Juhudi za familia na polisi zikiambulia patupu kufikia sasa.
Kuna CID pia alijaribu kutafuta Nairobi, hakupata. Upande ya Isiolo pia aliangaliwa, upande ya Kajiado, Bungoma pia. Maralal yote tumepigia simu.
Yoyote ambaye ako na hiyo mtoto, kama ni rafiki, kama ni mkora, ajitambulishe. Hakuna hatua yoyote tutachukua, bora tupate mtoto wetu.
Hiyo kutoka siku hiyo tangu aliripoti kwa polisi, uchunguzi inaendelea. And imefuatilia vilivyo. Nafikiri in the next, labda baada ya wiki moja hivi itapatikana positive results.
Nikiripotia runinga ya Citizen, jina langu ni Johnston Keti.